Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bikum jamian. Qala Allahu taala: ya ayuha alladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo masala haya yanahusiana na dini. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha katika aya kama hini, habari yoyote itakayotujilia ambayo ni habari katika masala ya dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fatabayanu, ichunguzeni ile habari, wala sio aloleta habari. Antusibu qauman bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, yani sija mukapata misiba kwa kutojua kisha mukawa ni wenye kujuta. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hini anataka tuchunguze habari yoyote unayoisikia katika dini. Baada ya kujua habari kama ile ni ya haki, yule mtu ndo utasema kwamba huyu ni mkweli, na ikiwa hadithi mazungumzo ni ya batili ama habari ni ya batili, utajua kwamba mtu kama huyu ni fasik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutahadharisha usikubali habari yoyote bila kuchunguza ile habari, sio aloleta habari. Na haya ndio makosa makubwa yaliyotokea katika hadithi. Waliosahihisha hadithi wao wameangalia rijal, yani kwenye hadithi hatuna ilmu alhadith, la, sisi tuko na ilmu rijal. Wao walikuwa wakiangalia watu, ana sifa, ni mtu mzuri, ni mtu mwema, asifika kwa mambo mazuri, basi ndo tutachukua hadithi zake. La, huyu hasifiki kwa mambo mazuri, ni mrongo nini, hatuchukui hadithi zake. Kwa hivyo walikuwa wakiangalia sifa ya mtu tofauti na Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Mwenyezi Mungu atuambia tuchunguze habari, wala sio aloleta habari. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutuambia wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ma'al asafu shadid, sisi badala kushikana na maneno ya Mwenyezi Mungu, sisi tumefuata maneno ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake atuambia wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, kifuateni kitabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa hadhihi kutub, la, amesema wa hadha kitabun, ambao ni hiki, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Mwenyezi Mungu atuambia tukifuate hiki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, na maneno haya hasemi isipokuwa ni Mtume, ayuma hadithin balaghakum anni taqsha'irru minhu juludukum wa tashma'izzu minhu qulubukum watajiduna fil qur'ani khilafuhu farudduhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo yoyote atuambia, hadithi yoyote mtakayoambiwa kwamba inatoka kwangu, hadithi kama ile mnapoisikia takshairu minhu juludukum, yani mwili unasisimuka na moyo wenye kuogopa kwa hadithi kama ile, kisha ukiangalia ndani ya Qur'ani unakuta imekhalifiana kabisa na Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia faruddu, yarudishieni mwenyewe hayo, sio maneno yangu nilosema. Ndugu Waislam, hii ni halka ya pili katika silsila ya halka za Dajjal ambayo anwani yake ni kisa cha Dajjal, kisa cha Dajjali ni khurafat. Halka ya kwanza tumeelezea dalili kutoka ndani ya Quran kwamba hichi kiswa ni khurafa, hakina asli yoyote ndani ya Quran. Halka hii ya leo tutaingia kwenye ahadithi, riwayati, tukiangalia contradictions ziliyoko ili kuthibitisha kwamba pia habari katika ahadithi ni urongo, kwa sababu wengi wenu wanapotolewa dalili kutoka ndani ya Qur'ani hawaamini.
Lakini ndani ya hadithi leo tuko ndani ya hadithi ili tuone contradiction ziliomo, tanakudhati ziliomo ndani ya riwayati kuhusu kiswa cha huyu Dajjal. Kwa hivyo nimewaandalia bahthi ambayo kuhusu habari za Dajjal kwa kadri ya uwezo wangu, na nimetukua nukta muhimu ambazo kwamba tutazizungumzia kwa sababu ni masala marefu, masala ya Dajjal. Tukiingia katika sifa za Dajjal ambazo alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani riwayati zatuambia kwamba Mtume ndo amesema hizi sifa na hili tukio la habari ya huyu Dajjal. Hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim, hadithi kama hiyo yasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba kuja kwa Dajjal, khuruju Dajjal, atatoka Dajjali wakati wa fathi Konstantinia. Iko kwenye Sahihi Muslim kwamba Mtume awapa bishara, awaambia habari ambayo kwamba itakuja baadaye, habari ya ghaib, kwamba Dajjali atatoka wakati wa kufunguliwa Konstantinia, yani kukombolewa Konstantinia. Konstantinia hili ni jina la zamani, saa hii kunaitwa Istanbul ambao ni Turki. Ndugu Waislam, moja katika filosofa asema ana ufakir idhan ana maujud, asema mimi ninapofikiria basi mimi niko, yani niko duniani, yani niko hai. Kwa hivyo usipofikiria ina maana wewe na maiti huna tofauti. Na haya ndo anayotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemfananisha yule asofikiria, yule asotumia akili yake ni kama mnyama. Mwenyezi Mungu ametuambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami. Mwenyezi Mungu atuambia ni kama wanyama hao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuitumie akili, tufikirie, tujiulize. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo kwenye Sahihi Muslim, asema Dajjal atakuja wakati wa kufunguliwa, kukombolewa Konstantinia. Konstantinia imekombolewa robo karne iliyopita, afwan, nusu karne iliyopita. Konstantinia. Yuwapi Dajjal? Hatujamuona Dajjal. Na hadithi sahihi yatuambie maneno kama haya. Hadithi nyingine iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, yani muttafaq alayhi, yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anawaambia maswahaba kuhusu Dajjali yuko vipi, sifa za Dajjali. Asema inna Allaha laysa bi'awar ala inna al-masiha dajjal a'waru ainu al-yumna kaanna ainahu inabatun tafiya. Mtume awaambia masahaba zake kuhusu Dajjal, awaambia inna Allaha laysa bi'awar, yani tofauti, kwa sababu Dajjal sifa zake ana sifa kama za Mungu, ana pepo, ana moto, yuahuisha, yani zile sifa alizo, yuateremsha mvua, yani zile sifa zote alizonazo Mwenyezi Mungu na huyo Dajjali anazo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kulingana na hii hadithi awaambia tofauti ya Mola wenu na tofauti ya Dajjal. Dajjali ni awar, lakini Mola wenu sio awar. Dajjal ye ni awar. Awar nini? Yani ni chongo, lakini Mola wenu si chongo. Yani amaanisha kwamba Mola wenu kulingana na hii hadithi kwamba Mola wenu aona macho yote mawili. Kisha hapa nataka upashike hapa, kama utaandika paandike hapa kwa sababu ni muhimu. Asema kwamba innal masiha dajjal a'waru ainu lyumna, Kwamba Masihi Dajjali ni tongo jicho la kulia, kisha kaanna ainahu, kama kwamba jicho lake inabatun twafia, ni kama mfano wa zabibu iliyotoka nje, yani limetoka nje jicho lake, yani ilo jicho ambalo ni chongo. Kwa hivyo hapa pashike jicho la kulia, awar ndio chongo. Hadithi nyingine iliyoko kwenye Sahihi Muslim asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dajjalu a'waru al-ainu al-yusra. Hadithi ya kwanza yatuambia kwamba Mtume amesema Dajjali jicho ambalo kwamba ni la kulia ndiyo chongo. Hadithi hii iliyoko kwenye Sahihi Muslim yatuambia kwamba Mtume amesema Dajjali jicho la kushoto ndiyo chongo. Kwa hivyo hatujui tufuate vipi, ni jicho la kushoto ama ni jicho la kulia. Kwenye Sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dajjalu mamsuhul aini maktubu baina ainaihi kafir, yani Dajjali moja katika sifa zake mamsuhul aini, yani jicho moja mamsuh, yani limefutika kabisa kabisa jicho moja. Maktubu baina ainaihi kafir, ameandikwa kati ya macho yake mawili kafir. Kwa hivyo hapa lazima ufikirie, je, huyu Dajjal ni jicho la kulia ndiyo chongo ama ni jicho la kushoto ndiyo chongo, ama jicho lake mamsuhatun, sio kaanna ainahu inabatun twafia? Haya ni maswali lazima ujiulize. Na kisha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alosema maneno haya, vipi huku atuambie ni jicho la kulia, huku atuambie ni jicho la kushoto, huku atuambie jito mamsuh? Tanaqudhat. Sifa nyingine anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu shabun qatwatun ja'dan, kwamba huyo Dajjali shabu ni barobaro mfupi, tena nywele zake ni kali. Sifa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuota, hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuota, aliota, baada ya kuota akamuona Dajjal. Awaambia maswahaba kwamba mimi nimeota nikamuona Dajjal, na huyo Dajjali ashbahu ma yakunu Abdul Uzza ibn Qatan, yani huyo Dajjali amefanana na Abdul Uzza ibn Qatan. Abdul Uzza ibn Qatan ni mtu alokufa wakati wa ujahilia. Kwa hivyo huyu Dajjali twaziona sifa zake, ambazo zote hizi sifa ni qala Rasulullah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa nyingine, la yadkhulu almadina, na hapa pia pashike, la yadkhulu almadina wala Makka, haingii Madina wala Makka. Sifa nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia kwamba yakhruju dajjal fi ummati fayamkuthu 40, yani Dajjal akitoka atakaa fayamkuthu 40, atakaa 40. Kwenye Sahihi al-Bukhari ametuwekea bracket, kisha atuambia la adri 40 yawman au 40 shahran au 40 aman, hajui ni 40, asema kwamba Mtume amesema 40, kwa hivyo hajui ni miezi, ni siku ama ni miaka. Hizi zote ni contradictions ziliomo ndani ya hadithi ambazo kwamba zinazungumzia kiswa cha Dajjal. Tuingie kwenye ya pili ambao kwamba ni sifa bado za Dajjal. Tuambiwa ndani ya Sahihi Muslim kwamba Dajjal kuna huyu Ibn Sayyad. Ibn Sayyad ambaye jina lake ni Swafi. Kwenye Sahihi Muslim tuambiwa an Muhammad bin al-Munqadiri qala raaitu Jabir ibn Abdillah Yahlifu billah, asema kwamba Jabir ibn Abdullah ameapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetuambia habari hii ni Muhammad bin Munkadiri. Apa nini? Apa asema inna ibn Swaidi, Ibn Swaidi ni huyo Ibn Sayyad Ad-Dajjal. Huyo Ibn Swaidi ndiye Ad-Dajjal. Na Ibn Swaidi ni kijana alikuwa anaishi katika mji wa Madina. Huyo Ibn Swaidi ni kijana anaishi katika mji wa Madina. Sasa huyu Muhammad ibn al-Munkadiri atuambia kwamba Jabir ibn Abdullah katika masahaba wakubwa, ameapa Mwenyezi Mungu kwamba Ibn Swaidi ndiye Dajjal. Hapa baada kusema kwamba yeye ndiye Dajjal, faqultu, Muhammad ibn al-Munkadir asema nikasema, faqultu, nikamuuliza, atahlifu billah, waapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Ibn Swaidi ndiye Dajjal? Qala, akasema. Nani akasema? Jabir ibn Abdullah. Inni sami'tu Umaran, asema mimi nimemsikia Umar yahlifu ala dhalika inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akiapa Umar akiapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam yunkiruhu an-nabii. Asema Jabir bin Abdullah kwamba amemsikia Umar ibn al-Khattab akiapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Ibn Swaid ndiye Dajjal, na mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiapa kwa Mwenyezi Mungu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupinga hilo. Kwa hivyo kwenye hadithi tuambiwa maadamu Mtume jambo hakulipinga, yani akiweko kukasemwa jambo na hakulipinga, kwa hivyo lile jambo liko sawa, kwa sababu Mtume hawezi kunyamaza kwa batili. Kwa hivyo ina maana Ibn Swaidi ndiye Dajjal. Hapa tuambiwa huyu ndiye Dajjal Ibn Swaid, na Ibn Swaidi huyu yuko na macho yake mawili. Kule mwanzo tuambiwa a'waru ainul yumna, mara a'wanu ainul yusra, mara mamsuhu. Huyu Ibn Swaid ambao masahaba Saidina Umar mpaka Ibn Umar, Jabir ibn Abdullah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema Ibn Swaid ndio Dajjal, wamekubali kwamba Ibn Swaid ndio Dajjal. Kwa hivyo na yule wa kwanza alotajwa mwenye a'warul aini, a'warul ainul yumna au a'waru ainul yusra ndiye nani? Hatujui. Huyu Ibn Swaidi alikuwa akiishi Madina, na kule tuambiwa kwamba Dajjali la yadkhulu al-Madina, haingii Madina. Na kwenye hadithi nyingine Ibn Swaidi mwenyewe wasema kwamba ikiwa mwadhani mimi ndiye Ad-Dajjal, Ad-Dajjali Mtume asema ni Yahudi, katika mila ya Kiyahudi, na mimi ni Muislamu, na Dajjali hatoingia Makka, na mimi nimekwenda kuhiji Makka. Na Dajjali asema Mtume asema kwamba hatoingia Madina, yeye yaishi Madina Ibn Swaid. Kisha katika sifa za Dajjali tuambiwa kwenye Sahihi Muslim, tuambiwa kwamba Dajjal katika sifa zake ukimkasirisha anafura. Yani mfano vile wa Incredible Hulk ikiwa unaangalia sci-fi movies. Na tuambiwa kwenye Sahihi Muslim, laqiya Ibn Umar Ibn Swaid fi ba'd turuq al-Madina. Ibn Umar siku hiyo alikutana na huyu kijana anaitwa Ibn Swaid, huyu ambaye kwamba wanaomsema kwamba ndiye Dajjal, fi baadhi turuq al-Madina, katika njia za Madina. Faqala lahu qawlan aghdabahu, Ibn Umar akamwambia Ibn Swaid neno la kumkasirisha. Riwaya yatuambia fantafakha, akafura hata malaa sikka, mpaka akajaa kwenye ile barabara. Yani vile vile ukiangalia kwenye movie za Incredible Hulk, Basi ndio alivyo huyu Ibn Sa'id. Tuingie pati ya tatu ambayo kwenye Sahihi Muslim unwani yake ni Qiswatul Jassasa. Hichi Qiswatul Jassasa ni kiswa kirefu sana, lakini nitakifupisha, tutaangalia zile nukta ambazo kwamba tunazozitaka. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba wanaume na wanawake. Baada ya kuwakusanya akawaambia kwamba nimewakusanya hapa ili niwaambie kwamba maneno aliyoniambia Tamimi Dari ni kweli kama nilivyowaambia, yani maneno yangu yameafikiana na maneno ya Tamimi Dari alonambia. Mtume anaongea kuambia maswahaba. Huyu Tamimi Dari ni mmoja katika maswahaba, alikuwa ni Naswara na asemekana alikuwa ni kasisi, akasilimu akawa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii khutba yawaelezea maswahaba kwamba Tamimi Dari yatuelezea katika Sahihi Muslim kwamba Mtume ndo anaelezea kwamba Tamimi Dari amemwelezea Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaelezea maswahaba kwamba Tamimi Dari alitoka pamoja na kundi la watu 30, wakatoka na jahazi baharini. Bahari ikawa ni chafu, kwa hivyo bahari ikawapeleka na lile jahazi lao mpaka kwenye kisiwa. Walipofika kwenye kile kisiwa wakashuka. Waliposhuka twaambiwa kwamba fadakhalu aljazira, wakaingia kwenye kile kisiwa. Falaqiyatuhum dabbatun ahlabu kathiru sha'r. Tuambiwa walipofika kwenye kile kisiwa, Mtume ndo anahadithia, walipofika kwenye kile kisiwa wakakutana na daba, mnyama ahlabu kathiru sha'ri, ana nyele nyingi ambazo kwamba ni ngumu, na nyele kama zile zimemjaa mwili mzima mpaka huwezi kujua mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Yani amefinikika na nyele mwili mzima, huwezi hata kumuona, huoni sura. Hawa wakakutana na huyu mnyama. Hawa kundi la watu 30 wakamuuliza yule mnyama, wailaki ma anti? Yani fikiria kwamba mwanadamu yuwazungumza na mnyama. Mwanadamu amuuliza mnyama ma anti, mnyama akajibu kama yule akasema ana jassasa. Baada ya kujibu hivyo mnyama akawaambia nendeni, intaliqu ila hadha arrajuli fi daira, nendeni kwenye lile jumba, kuna mtu kule ana habari ya muhimu atawapatia. Wakaenda mpaka kwenye lile jumba. Walipoingia ndani ya nyumba kama lile, wakakuta kwamba mtu alomkuta asema fa idha fihi a'dhamu insani ra'aynahu qattu khalqan. Wasema walipoingia wakamkuta mtu mkubwa ambapo hawajawahi kuona mtu mkubwa kama hivyo. Kwa hivyo mwanzo tumeambiwa sifa za Dajjal, annahu shabun qatwatun ja'adan, kwamba ni barobaro tena mfupi. Hapa huyu mtu anayetwambia asema fa idha fihi a'dhamu insan, a'dhamu insan. Kwa hivyo maadamu amesema a'dhamu insan, huyu mtu amepita zaidi ya futi 6, ni mkubwa sana. Walipomuona mtu kama huyo, na mtu kama huyo amefungwa na macheni, amefungwa na vyuma, akawauliza nyinyi nani? Wakawa kuna conversation baina ya huyo mtu mkubwa na baina ya wale kina Tamimi Dari.
Wewe na nyinyi nani? Ni Waarabu, mwatoka wapi? Mpaka mwisho wakasema kwamba mimi ndiye Dajjali na ngoja ruhusa kutoka. Katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea kisa kama hicho, baada ya kuelezea mwisho awaambia maswahaba, ala innahu fi bahri Sham au bahri al-Yaman, la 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 la, bal min qibali al-mashriq. Ma huwa min qibali al-mashriq, ma huwa min qibali al-mashriq, ma huwa, wa aumaa biyadihi ila al-mashriq. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam amechanganyikiwa, hajui hata aliko. Yani kulingana na hadithi yasema kwamba Mtume mara anasema bahari Yaman, mara bahari Sham, mara la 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 min qibali al-mashriq. Wajua dhambi kubwa ama makosa makubwa ni kusema kwamba hadithi ni wahi, yani watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani haya uliyosikia, yani ati ni wahi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote contradiction zilizoko hapa kutuonesha kwamba hiki kiswa sio cha ukweli, bali ni khurafat. Na lao ingekuwa ni cha ukweli, hakungekuwa mara ni jicho la kulia, mara jicho la kushoto, mara mamsuha, mara ni mfupi, mara na a'dhamu rajul, mara ni mtoto alikuwa Madina, mara Dajjal haingii Madina, na Dajjal huyu huyu amekwenda kuhiji, Dajjal huyu huyu anaishi katika mji wa Madina. Haya yote ni kuonesha kwamba hii habari siyo sahihi, bali ni khurafat. Lakini maal asafu shadid, baadhi ya watu maadamu wameshikana na hawataki wao kila kiliomo ndani ya Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kwao ni sawa, hata iwe inakhalifiana na Quran, wao kwao hawana neno. Yani mtu anapokufuru hadithi ambao kwamba ni hadithi kama hizi huitwa kafir, lakini anapokufuru aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la la la, huyo si kafir. Hiyo ndo hali tulio, hiyo ndo tumefikia hapo. Ndo wale wenye kusema, baadhi ya wanavyuoni wanatuambia kwamba inna sunnata nasikhan lilquran. Subhanallah, kwamba sunna nasikha lilquran. Sunna yani wakimaanisha hadithi, na hadithi na sunna ni vitu tofauti, lakini sawa kwao sunna ni hadithi, hadithi ni sunna. Wasema kwamba hadithi zafuta Quran, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Quran, kaburat kalimatun takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiban, wote ni urongo. Maneno yanayotoka ndani ya midomo yao hayo yote ni urongo. Wamefanya riwayati ndiyo dini, na wakatukua tashrii sheria katika riwayati, na wakawacha Quran ambao ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiki wamekiwacha. Waqala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashtakia kwamba waumini wamekigura hichi kitabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin. Lakini wao wasema la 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 la, sisi tuko na Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, wawacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hali tulio, lakini kila mmoja atayaona kesho siku ya Kiyama, ikiwa hutorudi leo ukashikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na ukawacha hizi khurafat, kwa sababu hadithi nyingi Zinakhalifiana na Qur'ani, ima inakhalifiana na Qur'ani, hadithi zenye kukhalifiana na adabu ya Mtume, yani zamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi zamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio zote, lakini nyingi zamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyingi zimekhalifiana na ilmu, zimekhalifiana na mantiki, lakini sisi bado tuko nazo na Qur'ani ambacho kwamba ni kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuachia. Lakini alhamdulillah sisi tumeshikana na hiki kitabu, wala sio riwayat. Na hata kama riwayat ni lazima iwe imeafikiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio ambao kwamba ilo kinyume na cha Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.